Kwingineko ni kwamba polisi katika kaunti ya Kiambu wameanzisha msako mkali kumtafuta mshukiwa anayedaiwa kuwaua wafanyakazi wenzake wawili na kumjeruhi vibaya mwingine katika eneo la Mugumo Drive Estate mjini Kiambu. Mshukiwa huyo aliyetambuliwa kama Moses Kigera anaripotiwa kutoweka baada ya kutekeleza shambulizi hilo. Kwa mujibu wa mkuu wa idara ya upelelezi DCI katika eneo hilo la Kiambu Mashariki, Stephen Mutua, polisi walipokea taarifa kutoka kwa mmoja wa wafanyakazi aliyefaulu kutoroka bila kujeruhiwa. Maafisa waliofika katika eneo la tukio walikuta miili ya waathiriwa hao wawili pamoja na silaha zilizotumika.
Indiscipline, sometimes back around 3 or 4 days. Yesterday, this morning he went back. He murdered two people, as we have been told. We are following up on him, and it's just a matter of time before we get him.
Two people had been murdered in a makeshift house, and one had been critically injured. The injured victim was rushed to Kiambu Level 5 Hospital for medical attention. After the analysis of the scene, we started fresh pursuit of the criminal who still remains at large. Investigations have commenced, and we are yet to arrest him, but we know we are following very serious and critical clues. We know we are going to get the assailant.
Naam, tukitoka Kiambu tuelekee kaunti ya Kitui. Walimu wa shule za